Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala alislami wassunnati wa ala manhaji salafi lumma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, katika darsa yetu jana tulisimamia pahala katika kuonesha maelezo ni nani ahlul kitab, kama alivyotoa maelezo al-Imam Al-Fauzani hafidhahu Allahu ta'ala, na kuona kuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametokana na wale Waarabu ambao walikuwa wanapewa sifa ya al-ummiyun. Al-ummiyun tumesema ni watu ambao asli yao hawajui kusoma wala kuandika, yani jamii ile imeleleka hivyo. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametokana na watu hawa, na Mwenyezi Mungu Subhana amefanya hivi makusudi mtume sallallahu alaihi wasallam atokane na jamii hii ili iwe ni muujiza na uthibitisho juu ya utume wake pale atakapokuja kutoa mafundisho, watu wajenge katika vichwa vyao. Ikiwa huyu anasifiwa na muumba wake, Mola aliyemtuma aje afikishe ujumbe, anamsifu kuwa hajui kusoma wala kuandika, tena imekuwaje leo anatoa mafundisho ya kuweka salama katika ulimwengu? Hii ni dalili tosha kuonesha kwamba huyu ni mtume kweli, haya mafundisho anayapokea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa anasema tunapozungumzia amma aljahiliya, tukija tukizungumzia mazingira ya ujahili, mazingira ya ujinga, falmuradu biha, makusudio yake anisbatu ila aljahli, ni kunasibishwa watu kwenye ujinga. Na ujinga ni sifa mbaya, hakuna yoyote anayependelea kunasibishwa na ujinga. Itoshe kuwa sifa mbaya, wale ambao ni wajinga kweli, pindi wakiitwa kuwa ni wajinga wanakasirika. Ni mjinga kweli, hakusoma wala hajui chochote, akiambiwa mjinga wewe, anakasirika hata kupigana. Hii yaonyesha ujinga ni sifa mbaya. Kwa hivyo aljahiliya nisbatun ila aljahli, ni kunasibishwa watu kwenye ujinga. Waljahlu adamu lilmi, na ujinga ni kutokuwa na elimu, kukosekana elimu. Waljahalatu hiya allati, na huo ujinga huo ndio ambao, aljahiliyatu hiya allati, ndio ambao laisa fiha rasulun wa laisa fiha kitabun, ni katika zama ambazo hakuna mtume yoyote wala hakuna kitabu chochote. Pale katika zama zile kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumwa, kipindi kile ndo kinaitwa kipindi cha jahilia. Kwa nini? Kwa sababu hakukuwa na mtume yoyote wakati ule wala hakukuwa na kitabu chochote kinachofanya kazi wakati ule. Kwa hivyo ikisemwa haya tunayoyasoma masailul jahiliya, mambo ya kijahili, mambo ya kijinga, tunazizungumza zile zama wakati hakuna mtume yoyote wala hakuna kitabu chochote, yani kabla ya kutumilizwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Walmuradu biha, anazidi kufafanua, anasema na makusudio yake huwa ujahilia tunaozungumza, makana ni kile kipindi kilichokuwa kabla bi'thati nabii sallallahu alaihi wasallam, kabla ya kutumwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tabarrajna, akiwa anawakataza wake za mtume, na hapa wanazungumzwa wanawake wote. Wala tabarrajna, wala msitoke kwa kujipamba. Tabarruja, kujipamba ambako aljahiliyati lula, kujipamba kwa kijahili, kujipamba kwa kijinga, mlivyokuwa mkijipamba alula, ule ujinga wa mwanzo mliokuwa nao. Huko mwanzo wanawake walivyokuwa wakitoka kimazoea, hakuna kanuni zinazowakataza usitoke hivi, toka hivi, ukitoka hivi umekhalifu sheria. Walikuwa wakitoka wakidhihirisha baadhi ya mapambo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawakataza wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwaambia, wala tabarrajna, wala nyinyi msitoke vile kwa mapambo. Tabarruja aljahiliyati alula, Kujipamba kwa kijahilia vile mlivyokuwa mkitoka mwanzo. Yani anasema makusudio yake allati qabla bi'thati nabii, ule ujahilia ule kabla ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yale mliokuwa mkiyafanya kule msiyafanye sasa hivi ndani ya utume wake wakati ashatumwa. Liannahu qabla ba'thi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kabla ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kana alalamu kulluhu, ulikuwa ulimwengu wote, yamuju, unatembea, fi dhalalin wa kufrin wa ilhadin, ulimwengu mzima ulikuwa ukiogelea na ukitembea fi dhalalin, katika upotevu mtupu, wa kufrin, na katika ukafiri mtupu, wa ilhadin, na kwenye kukanusha, yani upingaji wa moja kwa moja, hakuna Mungu, hakuna hivi. Ulimwengu ulikuwa umechafuka vibaya vibaya, shirki zimetapakaa, kufru imetapakaa, hakuna wa kumwambia mwenzake njoo hivyo sivyo, hakuna kuamrisha mema wala kukataza mabaya. Hii kabla ya kipindi kile kidogo kutuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mazingira yalikuwa yameharibika sana. Lianna risalati sabiqata indarasat, kwa sababu zile risala, ule ujumbe uliotangulia kwa manabii waliopita nyuma, indarasat, ulikuwa ushafutika, yani ushapotea wote, umekwisha kuondoka. Hakuna yoyote ambaye anayejua mafundisho sahihi ya Nabii Isa, mafundisho sahihi ya Nabii Musa, mafundisho sahihi mila ya Ibrahim, hakuna anayejua hilo. Indarasat, mafundisho arisalati asabiqata, zile risala zilizotangulia zote zilikuwa zimekwisha kupotea. Falyahudu, wakitizamwa Mayahudi, harafu kitabahum at-Taurata, tayari walikuwa washakibadilisha, washakipindisha kile kitabu chao cha Taurati. Mwenyezi Mungu kasema hivi, washabadilisha badilisha, washatia mikono yao mle. Hao ni nani hao? Hao ni Mayahudi. Harafu kitabahum at-Taurata, wamekwisha kukibadilisha na kukipindisha kitabu chao cha Taurati. Wa adkhalu fihi, na wakaingiza ndani yake, kathiran min alkufriyati, nyingi katika mambo ya kufru, mengi sana ya kumkufuru Mwenyezi Mungu, wadhalali, na katika mambo ya upotevu, washanai, na mambo mabaya mabaya, mambo machafu machafu, allati adkhaluha fi taurati, ambayo walikuwa wameyaingiza katika kitabu cha Taurati. Na haya anatuhadithia sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwamba desturi yao ilikuwa yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, walikuwa na tabia ya kubadilisha maneno kutoka mwahala mwake alimoyaweka Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu kasema hivi, neno lile hawalifuti isipokuwa wanabadilisha maana. Na mtihani huu umewakuta Waislamu katika zama zetu. Maneno yaliyomo katika Qur'ani hawawezi kuyafuta, lakini watabadilisha maana. Mwenyezi Mungu anasema kaumba kwa mikono, yeye mtu anakuja anabadilisha, anasema hapo maana yake ni nguvu. Mwenyezi Mungu anasema yuko juu ya arshi, ametawala, atabadilisha maana, anasema hivi. Mtihani huo uliokuwepo kwa Mayahudi huo wa kubadilisha lile neno maana yake na makusudio yake umewakuta Waislamu katika zama zetu hizi. Lakini Mayahudi walipinduka mipaka zaidi. Wao walikuwa wakati mwingine yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi'ihi, wao walikuwa wanayabadilisha maneno baada ya maeneo yake. Wakati mwingine wanafuta aya kabisa, hii hatuitaki, wanaiondosha katika kitabu chao. Ama kwenye zama zetu hilo watu hawawezi kufanya, na wangelikuwa wanaweza basi watu wangelikuwa washathubutu zamani sana. Kuna baadhi ya aya zinawakera watu wakiziona, lakini ndio watafanya nini tena, na hazifutiki, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio amekwisha kuhukumu hiyo hivyo. Kwa hivyo Mayahudi hawa wakaingiza ashanai, mijambo mibaya mibaya katika kitabu chao cha Taurati. Wakadhalika nasara, hivyo hivyo manaswara harafu kitabahumul injila, nao wakabadilisha kitabu chao cha Injili, amma kana alaihi, kutokana na yale ambayo yalikuwemo ndani yake juu ya kitabu hicho, wakayabadilisha vile vile. Wakta nuzulihi, ule wakati wa kuteremka kwake, yale yaliyokuwemo ndani ya Taurati wakati wa kuteremka kwake wakayabadilisha.
Harafu kitabahum linjila, walikibadilisha kitabu chao cha Injili, amma kana alaihi, kutokana na yale yaliyokuwemo ndani yake, wakta nuzulihi ala almasihi Isa, ule wakati wa kuteremka kwake juu ya Nabii Isa alaihi salatu wassalam. Wadhalika, na yalifanyika hayo kwa manasara ya kubadilisha kitabu chao, dhalika, lilifanyika hilo, anna rajulan, kwa hakika kuna bwana mmoja, yuqalu lahu Bulus, alikuwa anaitwa Paulo au Shaul au kwa jina jingine akiitwa Sauli, na hili linafahamika vizuri. Paulo wakati mwingine wanasema akiitwa Sauli. Huyu bwana huyu kana yahudiyan, yeye alikuwa ni Myahudi aslan, asili yake alikuwa ni Myahudi, hakidan, mwenye chuki kweli kweli, ala rasulillahi Isa alayhi salam, juu ya mtume wa Mungu Nabii Isa alayhi salatu wasalam, alikuwa na chuki naye kweli kweli, Myahudi huyo. Fahadha rajulu, basi mtu huyu lajaa ila almakri, alielekea kwenye vitimbi. Vipi ataweza kuharibu ule mfumo sahihi wa Nabii Isa na kuweza kuzitekeleza zile chuki zake? Akaona sasa niingie katika vitimbi vimoja, watu wasinielewe uhakika wangu. Lajaa ila almakri, akaelekea kwenye vitimbi, walkhadiati, na kufanya khadaa, fi ifsadi dini almasihi, katika kuifisidi na kuiharibu dini ya Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Haithu, kwa hali ambayo adhhara al-imana bilmasihi, akadhihirisha kumwamini Nabii Isa kwamba na mimi ni mfuasi wa Nabii Isa. Haya haya Wayahudi wabaya kweli kweli, haya haya akayafanya Abdullah ibn Saba. Abdullah ibn Saba ni Myahudi. Myahudi huyu alidhihirisha kusilimu, kisha akajifanya na mapenzi kwa watu wa nyumba ya Mtume swalla sallam, ndio ushia ukachipukia hapo. Asili yake nani? Yahudi korofi. Na hapa napo vile vile Yahudi huyu akajifanya kumwamini Nabii Isa alayhi salatu wassalam, wa annahu nadima, na kwamba yeye amejuta sana, ala ma kana min qablu, juu ya vile alivyokuwa hapo mwanzo. Akajifanya anajuta, ametubia, alama, juu ya yale ambayo kana min qablu, alivyokuwa hapo mwanzo, min adawati lmasihi, katika kumfanyia uadui Nabii Isa. Akaonyesha kwamba sasa nishatubia mimi, simfanyii uadui tena. Wa annahu raa ruya, na kwamba yeye aliona ndoto, bizamihi, kwa madai yake, alijidai mbele za watu ameota ndoto. Faamana bilmasihi, baada ya ndoto hiyo hapo ndipo akaamua kutubia kumwamini Nabii Isa. Wasaddaqahu binnasara fi ma qala, na akamsadikisha na akamwamini kwa huo Ukristo ambao yeye mwenyewe kama anavyosema, anavyonukuliwa kwamba nimeota ndoto, amenitokea mimi yani ndoto yasema kana kwamba alikuwa jangwani. Alipokuwa jangwani akamjia mtu au sauti ikamwambia, wewe Sauli, wewe mbona waniudhi mimi, unafanya hivi unafanya hivi, yani kana kwamba inamjia hivyo. Baada ya hapo akaamua kubadilisha kutoka katika hali ya kupingana na Nabii Isa, sasa akaja akamsadikisha kwa kule unasara anavyodai yeye. Lakini huyu bwana, thumma innahu tanawala al-injila, kisha yeye ndiye aliyeichukua Injili, alladhi, Injili ambayo anzalahu Allahu ala Isa, ameiteremsha Mwenyezi Mungu juu ya Nabii Isa. Akaichukua Injili hiyo, faadkhala fihi, akaingiza ndani yake alwathaniyati, mambo ya kuabudia, mambo ya kuabudia vingine visivyokuwa Mungu kama mizimu na vinginevyo. Washirkiyati, ndani yake zikaingizwa shirki nyingi. Walkufriyati, na ndani yake mkaingizwa kufru nyingi. Si leo sasa hivi ni Disemba tarehe 10, kesho kutwa tutafika Disemba 25. Kesho kutwa pana mambo ya kusherehekea kuzaliwa Nabii Isa. Haya mambo mmepata wapi nyinyi? Asili mambo haya yalikuwa hayapo. Ndio hawa mabwana wakakaa wakayaingiza ndani ya Injili Safi kabisa aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa Nabii Isa. Wakaingiza uchafu mwingi. Haithu adkhala fihi, pale ambapo ameingiza ndani ya Injili aqidata at-tathlithi, ile itikadi ya utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, akaipachika mle ndani. Ai, yani anna Allaha thalithu thalatha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watatu katika utatu, anagawika kwenye sehemu tatu. Kuna nafasi tatu za uungu. Kuna Mungu Baba mwenyewe ambaye ni Allah, Mungu Mwana ambaye ni Nabii Isa, kisha kuna Roho Mtakatifu ambaye ni Jibril alayhi salatu wasalam. Haya mambo ya itikadi haya mmeyapata wapi nyie? Kayaingiza huyu bwana. Wa anna Isa ibnullahi, na kwamba Nabii Isa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, au huwa Allahu, au kuna baadhi ya mwahala wanaitakidi yeye ndo Mungu mwenyewe amekuja duniani kwa sura ya kibinadamu kuja kuukomboa ulimwengu. Itikadi hizi akaziingiza huyu bwana katika kitabu hicho. Wa adkhala fihi, na akaingiza ndani yake al-amra biibadati salibi, amri ya kuabudia msalaba. Wa adkhala kufriyatin shani'atan, na akaingiza ukafiri mbaya sana, ukafiri mchafu sana. Wasaddaquhu, na watu walivyokuwa wajinga, watu walivyokuwa si wasomi, wakamuamini fi dhalika, katika hilo, ala annahu alimun, eti kwa sababu yeye ni msomi. Wakamwamini, wakamkubalia juu ya yale aliyokuja nayo, huyu ni msomi, huyu ni skola, ni kadha kadha kadha. Wa ala annahu mu'min, na kwa sababu yeye ni mu'min, hivi sasa kashatubia, hivi sasa anamwamini Nabii Isa. Kwa hivyo moja kwa moja wakampokelea yale aliyowaletea. Walaqabuhu birrasuli Bulus, na wakampa laqab. Walaqabuhu, wakampa jina la kupanga, kwa sasa wanamuita Mtume Paulo, ar-Rasul Bulus, Mtume Paulo. Mtume wa nani huyu? Ai Rasulul Masihi bizamihim, huyu ni mtume wa Nabii Isa kwa madai yao. Hivi sasa imeeleweka hiyo katika kwa upande wa Manaswara, Paulo ni mtume. Hii ni laqab aliyopewa Mtume Paulo. Bas waqasduhu ifsadu dini lmasihi, lakini huyu bwana makusudio yake ni kuiharibu na kuifisidi ile dini ya Nabii Isa. Wa hasala lahu ma arada, na yakapatikana kwake yeye yale aliyoyakusudia, yale aliyoyataka kuiharibu dini ya Nabii Isa. Naam, akayapata hayo. Faqad afsada dina almasihi, kwa hakika ameifisidi dini ya Nabii Isa. Wa adkhala fihi alwathaniyati watathlitha, na akaingiza ndani yake mambo ya kuabudia vyengine, mambo ya kuabudia misalaba, mambo ya kuabudia watu kabisa. Watathlith, kadhalika itikadi ya utatu akaingiza humo. Wa i'tiqada anna Isa ibnullahi, na hiyo itikadi ya kwamba Nabii Isa ni mwana wa Mungu akaipachika yeye. Wa annahu thalithu thalatha, na kwamba huyo Nabii Isa ni watatu katika utatu wa Mungu. Na Mwenyezi Mungu kakufurisha moja kwa moja, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha, kwa hakika wamekufuru wale waliosema Mungu ana utatu. Itikadi hii akaiingiza huyu bwana. Wa adkhala fihi wathaniyatin kathira, akaingiza ushirikina mwingi sana. Fattabauhu ala dhalika, manaswara kwa masikitiko wakamfuata juu ya hilo. Hadhihi halatu ahli lkitabi qabla bi'thati nabii, anasema Sheikh Fauzani, hii ndiyo hali ya ahlul kitabi, Mayahudi na Manasara, kabla ya kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Illa baqaya minhum, isipokuwa wachache waliobakia miongoni mwao. Kanu ala dini sahihi, walikuwa katika dini sahihi. Tuelewane vizuri hapa, tunazungumza vipindi viwili tofauti. Kuna kipindi cha mbali kidogo kabla ya Mtume Muhammad kutumwa, ilikuwa mbali kidogo, baada ya kuondoka Nabii Isa kusogea mbele kidogo, kuna kipindi hicho. Kisha kuna kipindi ambacho kipo karibu na kutumwa Mtume Muhammad, bado kidogo atumwe. Tukizungumza kile kipindi cha huku ambacho baada ya Nabii Isa kuondoka, muda uliosogea kidogo, ndiyo kipindi hicho walibakia wachache katika ahlul kitabi walioshika dini. Lakini kila zama zikisogea mpaka kukaribia kutumwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walimalizika wote, wote walimalizika.
Kama anavyosema Asheikhu Taqiyuddin, innahum inqaradhu qabla albithati almuhammadiya, kwa hakika wao inqaradhu, walimalizika wote kabla ya kutumwa Mtume Muhammad, pale kidogo walimalizika wote. Lakini alakthariyata minhum, Sheikh Fauzan anasema lakini wingi katika wao ala alkufri, walikuwa katika ukafiri, walinhirafi, na katika kupinda, hawakuwa katika mstari wa sawasawa, an dini llahi, kutokana na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni nani hawa? Hawa ni ahlul kitabi, Mayahudi na Manasara. Wakachafua vitabu vyao, wakaingiza mikono yao, wakaandika wanavyotaka. Wa amma alarabu, sasa tukirudi kwa wale Waarabu wenyewe, ndugu zake, jamaa zake Mtume, fakanu ala qismain, wao wakawa katika mafungu mawili. Kanu ala qismain, walikuwa juu ya vifungu viwili. Qismun ittabaa diyanati sabiqata, kuna kifungu kimoja kiliamua kuzifuata zile dini zilizotangulia, adiyanati sabiqa kalyahudiya wanasraniya walmajusiya. Kwa mfano dini ya Kiyahudi au dini ya Kinasara au dini ya Kimajusi, kuna fungu la Waarabu walijiamulia bora tufuate hizi dini, wakaamua kufuata, pamoja na kwamba zishachafuka nazo vile vile kama tulivyoona. Wa qismun, na kifungu chengine, kanu ala alhanifia, walikuwa juu ya itikadi sahihi ya tauhidi. Alhanifia ni dini iliyonyooka kabisa ya kuachilia mbali shirki, kusimama kwenye kumwabudia Mwenyezi Mungu peke yake. Dini Ibrahima wa Ismaila, ambayo ndiyo dini ya Nabii Ibrahim na Ismail. Tumesema hawa Waarabu ni kizazi cha Nabii Ismail alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo yale mafundisho yale bado yalikuwa yamebakia. Kuna gurupu la Waarabu lilifuata moja kwa moja, na tumetaja jana kwamba mpaka hija ilikuwepo, palikuwa pana mambo yakifanyika pale. Bas kifungu hicho wakafuata mila ya Ibrahim, la siyama fil Hijazi, hasa hasa katika maeneo ya Hijazi pale maeneo ya Makka, fi ardhi Makkata almukarrama, katika ardhi ya Makka iliyotukuka, maeneo yale pale hasatan ndo walipatikana watu wengi wanaofuata mila ya Nabii Ibrahim, pamoja na kwamba hiyo pia haikusalimika nayo, ikachafuliwa, mambo yakawa yako tirigivyogo, hakieleweki kitu, lakini wakawa wanajinasibisha kwamba sisi ni wafuataji wa mila hiyo. Na ndio maana wanasema maulama, wale watu waliokuwepo katika kipindi hichi mtume hajatumwa bado, hakuna mtume yoyote, hakuna kitabu chochote hapo, kisha watu hao wakawa wamefikiwa na ujumbe wa Nabii Ibrahim, ile mila ya Ibrahimu imewafikia, mila ya Ismaili imewafikia, kisha hawakuifuata hawa watu hawana hoja mbele ya Mwenyezi Mungu, wataadhibiwa. Ama wale ambao hata hiyo haikuwafikia, hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuwaadhibu, kwa sababu wao katika mazingira wamezaliwa hawaoni mtume, hawaoni kitabu, kitambo kimepita kidogo. Mwenyezi Mungu anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, sisi hatumwadhibu kiumbe mpaka tumpelekee mtume. Kwa hivyo ambaye hakufikiwa na yale mafundisho ya Ibrahim, naam, kweli haadhibiwi huyu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atajua na mhukumu vipi. Ama wale waliofikiwa na mila ya Ibrahim, wao adhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala zitawahusu ikiwa hawakuifuata. Sasa basi, haya mambo yaliendelea. Waarabu walikuwa magurupu mawili, gurupu moja limejichagulia kufuata hivi vidini dini vingine, na gurupu moja likabakia kwenye mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hali hiyo ikaendelea ila an dhahara, mpaka pale alipokuja kudhihiri fihim, katikati yao Waarabu, ndani yao Waarabu akaja kudhihiri rajulun, mtu mmoja, yuqalu lahu, anaitwa jina lake mtu huyu Amru ibn Luhayy al-Khuzai. Huyu bwana Amru ibn Luhayy al-Khuzai, huyu ndo alikuja kuharibu kila kitu, kakiharibu huyu bwana. Kana malikan ala al-Hijazi, huyu bwana yeye alikuwa ni mfalme aliyetawala pale katika ardhi ya Hijazi, maeneo ya Makka pale alikuwa ametawala. Wa kana yudhhiru tanassuka, na alikuwa anadhihirisha uchamungu, ufanyaji, yani uchamungu, uchamungu hivi, unyenyekevu, unyenyekevu. Wal ibadata, alikuwa anadhihirisha ufanyaji wa ibada, wasalaha, na kuongoka, kwamba yeye ni mja mwema sana, ni mtawala, halafu anajijenga katika mazingira hayo. Wadhahaba ila Shami, siku moja akatoka Akaelekea katika ardhi za Shamu lililaji, kwa ajili ya kufanya tiba. Patwa na maradhi fulani, akaelekea kufanya tiba bwana huyu. Basi alipokwenda huko, fawajada ahla shami, akawakuta watu wa Sham, yaabuduna alasnama, wanaabudia masanamu. Huko kwao huko Maka hakuna mambo hayo. Akatoka kwenda kule akawakuta wanaabudia masanamu. Fastahsana dhalika, akaliona zuri jambo lile, akalipenda kusema kweli. Istahsana, kwani jambo ni hasan, ni jambo zuri. Wamesimama pale wana Mungu huyu na nyie Mungu wa mvua, na hapa ukitaka riziki Mungu wake yule pale. Mambo mazuri haya kusema kweli, sisi hatuna mambo haya nyie. Kitu kama hivyo manake. Haya mambo akaanza kuharibika. Wajaa minashami, akaja kutoka Sham, bi asnamin ma'ahu, akaja na masanamu pamoja naye. Akachukua, ngoja nichukue, watu wa kwetu hawana mambo haya, ngoja niwapelekee waone. Akachukua masanamu kutoka Sham akaja nayo katika ardhi za Hijazi. Wanaqaba anil asnami allati kanat madfunatan, na akaanza sasa kuyatafuta. Ibilisi sasa akaanza kumchezea, kufanya research. Naqaba maana yake ni kufanya bahthi, ni kufanya upekuzi. Sasa akapata habari kwamba kuna masanamu yale yaliyokuwepo katika zama za Nabii Nuhu yale, akaanza kuyatafuta. Asema Sheikh Fauzani, wanaqaba anil asnami allati, akaanza kuyatafuta yale masanamu ambayo kanat madfunatan tahta al-ardhi, yalikuwa tayari yamekushafukiwa, yamekushazikwa tahta al-ardhi, chini ya ardhi, baada qaumi Nuhin, baada ya watu wa Nabii Nuh. Yale masanamu Wadda wa Suwaa wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, masanamu yale. Masanamu haya wa ghairiha, na mengineyo katika masanamu mbalimbali. Haya matano ni maarufu. Masanamu haya, kana tufanu, ilikuwa mafuriko yale, mafuriko yalitokezea yale mafuriko yalitokezea katika zama za Nabii Nuhu, qad tamasaha, yamekwisha yameondosha, yani atamasaha bimaana azalaha, yalipokuja mafuriko yakaondosha yale masanamu yakayapoteza. Wadafanaha, na mafuriko yale yalipokuja yakayafukia yale masanamu katika ardhi. Wajaa shaitanu, badala yake akaja shaitani, faarshadahu ila amkinatiha, akamuongoza na kumwelekeza kwenye maeneo yake. Kwenye ndoto anamjia shetani, anamwambia yale masanamu unayotafuta yako pahala fulani yamefukiwa. Si ndio? Mwenyezi Mungu anasema wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim, mashetani huwa wanapeleka wahi wao kwa vipenzi vyao. Ashamuona kwamba huyu anaweza kunisaidia katika kazi yangu, huyu kenda Sham kubeba masanamu kaja nayo hapa, atanisaidia sana huyu. Anamjia anamwambia yako pahala fulani bwana, yale kayatafute. Alipokwenda pale, fanabashaha, akayafukua, akayatoa, yani kashafaha, akayatoa, wa akhrajaha, akayatoa katika ardhi, wa wazaaha ala qabaili larabi, na akayagawanya kwenye makabila ya Waarabu. Kabila fulani mtachukua hilo, kabila fulani mtachukua hilo, kabila fulani mtaabudia huyo. Wa amara biibadatihi, na kwa vile yeye alikuwa ni kiongozi akaamrisha biibadatiha, yaabudiwe masanamu yale. Umeona mambo yanavyowezaga kidogo kidogo yanaendelea. Akaamrisha, waqabilu minhu dhalik, wakakubali kutoka kwake jambo hilo. Waqabilu minhu dhalik, wakamkubalia jambo hilo. Wadakhala shirku fi ardhi lhijazi, na hapo ndipo ikaingia shirki katika ardhi za Hijazi, katika ardhi ya Maka shirki ikaanza hivyo sasa kidogo kidogo. Wa fi ghairiha, na katika maeneo mengineyo, min biladi larabi, katika miji ya Waarabu. Wa ghayyara dina Ibrahima, huyu bwana akaibadilisha ile dini ya Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Wasayaba sawaiba, na kuanzia hapo akaweka asawaib. Asawaib ni wanyama, asawaib ni wanyama ngamia maalum ambao wamewekwa hawaguswi kwa ajili ya masanamu tu ngamia hao, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Suratul Maida takriban kwenye aya nambari 103, anasema ma ja'ala Allahu min bahiratin wala saibatin wala wasilatin wala ham. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia wala hakuweka mambo hayo. Bahira, kuna wanyama wanaitwa bahira.
Wanawatoboa masikio. Kuna wanyama maalum hao wanatobolewa masikio kutiwa alama, hawa hawaliwi hawa. Labda mnyama akishakuzaa watoto fulani hivi, huyo haguswi tena huyo. Wenyewe tu wanajiwekea hivyo, haliwi tena, kumla haramu, na wanatoboa masikio. Wala saiba, saiba ndo hii asawaib, jamu yake ni wanyama ambao wamewekwa kwa ajili ya masanamu, kuhudumikia masanamu. Wala wasila wala ham, wanyama ambao labda madume ya ngamia, ham, madume ya ngamia ambayo yashazalisha watoto kadhaa, dume moja hilo limezalisha, yani kwa ufupi wakajijengea itikadi kwamba wanyama hawa fulani hawaliwi, ni haram kuliwa. Mwenyezi Mungu anakataa katika Qur'ani, mimi sijaweka sheria hiyo. Walakinna alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi alkadhib, lakini hawa makafiri wanamzushia Mungu uongo. Wa aktharuhum la yaqilun, na wingi wao hawatumii akili. Sasa huyu bwana huyu ndo wa mwanzo kuweka hao sawaib kwamba wanyama hawa ni haram kuliwa, ni kwa ajili ya masanamu yetu. Anasema asawaiba lil asnami, ngamia maalum kwa ajili ya masanamu, min bahimatil an'am, katika wale wanyama wa kufugwa hao wakaekwa. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, raahu nabiyu, mtume wa Mungu akamuona huyu bwana huyu. Mtume alipokwenda Mi'raj akaonyeshwa moto, akamuona huyu bwana yajurru kusbahu fi nnari, anaburuta uchango wake motoni. Huko motoni huko anapigwa kipigo kizito mpaka uchango umemwagika. Yani hiyo ndo adabu hiyo, iko hivyo, kipigo mpaka uchango unamwagika. Haya, zoa zoa machango yako, tia kipigo, yanamwagika tena hivyo. Yani kipigo si cha kitoto, mpaka chango yanamwagika chini. Mtume kamuona huyu bwana motoni. Yani maana yake yajurru am'aahu fi nnari, anaburuta am'a. Am'a ni yale matumbo, anaburuta akiwa motoni. Na hii ni hadithi imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, raaitu Amr ibn Amir ibn Luhai al-Khuzai, nimemuona huyu Amri ibn Amir ibn Luhai ibn al-Khuzai yajurru qusbahu fi nnari, anaburuta uchango wake motoni. Wakana awwala man sayyaba sawaib, wakana huwa, na alikuwa bwana huyu awwala, ndo wa mwanzo, man sayyaba asawaib, aliyeweka wanyama haramu kuliwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya masanamu. Huyu ndo bwana wa mwanzo aliyeleta shirki katika ardhi za Hijazi. Shirki ilikuwa hakuna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwadhibu kwa adhabu kali. Hii ni historia. Inshallah tutastopia hapa kwanza katika kikao cha leo, tutakuja kuiendeleza katika darsa inayofuatia. Haya yote anaeleza Sheikh Fauzani haya ili tuelewe, tukisema tunazungumza mambo ya wajinga, wajinga walikuwaje watu huko nyuma. Kwanza tunaleta historia Waarabu na hata hao ahlul kitabi kipindi kile kabla ya kutuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa wanaishi katika mazingira gani? Allahu ta'ala a'la wa a'lam.